A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Hussein almaarufu Igwe, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Namba hiyo hiyo nipo WhatsApp ndugu zangu. Tunapima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Tunafikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwetu inshallah. Ila kwa sasa nipo Dar es Salaam ndugu zangu, nimetembelea maeneo ya Mbande huko. Inshallah nikakutana na hii Mwinula, nikaona inshallah niwape elimu yake, walillahi alhamdu. Ndugu zangu, hii Mwinula ina faida nyingi sana. Inaingia kwenye kila aina ya kazi hii Mwinula. Wengine wanaita Mwinula, wengine wanaita kivumbasi. Inshallah ili mradi kutokana na jina lako mwenyewe unalolifahamu kutokana na lugha yenu. Faida za mti huu ndugu zangu ni nyingi, lakini chache ni hizi. Kwanza, inatoa mapepo yote sugu mabaya, kisha inarekebisha majini wote wazuri. Kama mtu anasumbua maruhani wazuri, hii inarekebisha. Pia hii inainua mizimu yote mizuri. Kisha hii inampandisha mtu cheo. Hii Mwinula inasafisha nyota. Hii Mwinula inaua uchawi wote sugu wa ndani ya mwili na wa nje. Pia hii Mwinula inafungua vifungo vyovyote vile sugu. Pia hii Mwinula inafunga mizimu yote mibaya. Hii Mwinula ndugu zangu inaita mtu awe popote pale. Hii Mwinula inavuta chochote kile. Hii Mwinula inafungua ndoto zilizojifunga ama zilizofungwa kwa mizimu, mashetani ama mabalaa yote aina yote yale. Pia inazipa nguvu dawa. Unapoweka Mwinula ndani ya dawa zako hii, maana yake dawa zako zinapata nguvu kwa sababu ya hii Mwinula. Pia hii Mwinula inatapisha mtu ulisholishwa chochote kibaya, yani uchawi, mambo ya mapenzi, yani chochote kibaya ambacho ulicholishwa, Mwinula hii inaweza kukutapisha. Pia hii Mwinula hii inafunga njia yoyote, yani kama mtu kakusudia kwa ubaya, sasa ukitaka kufunga, Mwinula hii inafunga na hapiti hapo. Pia kwa mji inafunga, ni zindiko kubwa sana la mji, shamba, mali aina yoyote. Pia Mwinula hii ni fusho la mpepo la aina yoyote ile ambayo unataka kutumia wewe. Mwinula ina njia nyingi sana. Pia Mwinula hii ni tego, ukitaka kumtega mtu kumpiga pigo, Mwinula hii inapiga mtu hatari sana ndugu zangu. Pia Mwinula hii inaunga mifupa ambayo iliyovunjika. Mwinula hii ndugu zangu inaingia kwenye njia ya uzazi. Kama mtu huzai, inshallah Mwinula inakupa uzazi, unazaa. Pia Mwinula hii inamfunga mtu asizae kwa utaalamu wake. Pia Mwinula hii ndugu zangu inafungua mimba iliyofungwa yoyote, kama mimba imefungwa. Mwinula hii ndugu zangu inatibu mtu mwenye matatizo ambayo mimba inatoka, yani kafanywa sihiri mabaya, sasa mimba kila kinasa mimba inatoka. Mwinula hii inafungua hilo tatizo na inaweka sawa sawa. Pia Mwinula hii ndugu zangu inatibu chango la aina yoyote la kina mama, uvimbe sugu ndani ya kansa, nje, kansa, ganzi, miguu kuwaka moto. Pia inazima ubaya wa aina yoyote ile Mwinula hii kwenye mwili, kwenye mji, kwenye shamba. Pia inafunga kesi na inazima kesi, pia inaamsha kesi. Dawa hii moja. Pia ni mvuto wa mapenzi. Ndugu zangu, Mwinula ina faida nyingi sana. Tukianza kuzungumzia tutamaliza faida, hatuweza kuzimaliza. Lakini nataka nikupe njia moja ya kufungua ndoto, ila nitawapa zote inshallah kwa elimu yake. Usije tu kuchukua Mwinula kama Mwinula, njoo kitaalamu, kitiba. Fika hapa, ng'oa mzizi mzima, yani ng'oa mti mzima Mwinula. Kisha nenda kautwange nyumbani, twanga mizizi na majani yake, kila kitu ulivyong'oa mti mmoja. Ukishatwanga unga wake uandae. Kisha chukua vitu vifuatavyo. Chukua mosha fedha, tafuta mti ambao haujatoa mbegu, mosha fedha na wenyewe ung'oe kwa manuizi yake vile vile. Kisha kautwange, changanya unga ule wa Mwinula na ule unga wa mosha fedha. Kisha chukua mavi ya mbuzi mweupe. Kama unamfanyia mwanamke, yani ndo anataka afungue ndoto, basi chukua mbuzi ya mavi jike. Kama unataka ufungue ndoto za mwanamume, chukua mbuzi ya mavi jike, mbuzi jike, mbuzi awe mweupe lakini.
Pia chukua mavi ya nyangenyange na mfupa wake wowote ule, nyangenyange yule mnyama ndege mweupe. Chukua mavi ya kuku mweupe, kama ni mwanamke vile vile chukua kuku wa kike, kama ni mwanaume chukua na mfupa wake, ima chukua na ubongo wake. Hata nyangenyange ukikosa mfupa basi chukua hata ule ubongo wake, ndo unafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kama ni mwanamke chukua nyangenyange, chukua mbuzi mwanamke ima mwanaume, kutokana na jinsia ya mtu. Chukua mavi ya chatu, chukua mlangamia kiazi. Kwa hiyo ukishapata vitu hivi vitwanga vizuri sasa pamoja upate unga maalum. Vyote unapata unga sasa. Matumizi yake unafanya hivi. Kwanza wakati unatwanga sasa yote kwa pamoja, unatafuta karatasi nyeupe. Unaweka pale kwenye karatasi nyeupe. Bimaana isikae sehemu ambayo si nyeupe. Sasa matumizi yake, kwanza unaanza kunawa kwenye kichwa kila siku asubuhi, kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Unachukua kidogo unaweka kwenye maji ya siku hiyo hiyo, unanawa kwa manuizi. Ingine unachanja kwenye pande zote mbili za kichwa, kwa maana kwenye huku kwenye kichwa na mbele na nyuma na huku, pande zote nne, kwenye kisogo na kwenye paji la uso na pembeni hapa na pembeni hapa, unachanja kwa manuizi, unapaka. Baada ya hapo inatakiwa uoge dawa iliyobaki. Tumia dawa hii ndani ya siku 7. Walillahi ndugu zangu, ndoto zako zinafunguka hata kama ulikuwa huoti miaka na miaka. Hii ni njia mujarabu, isipokuwa njoo kwa nia, njoo kwa elimu yake, njoo kwa madhubuti kwamba anakuja kufanya kitu gani kwenye hiyo mti wa Mwinula. Na ukifika hapa unang'oa mosha fedha, unang'oa, kisha unakwenda kuchukua vitu vyako vile nyange nyange na kadhalika na vyote unaviandaa kwa utaratibu huo. Inshallah ndugu zangu, nitakuja kuwapa faida tena ya mti huu wa Mwinula ima kivumbasi kwenye somo lijalo. Ni Sheikh Hussein almaarufu Igwe. Inshallah mwenye shida ndugu zangu anitafute, inshallah tunamtengenezea, walillahi alhamdu. Ninaagiza dawa ipo tayari, ninatuma popote mikoa mbalimbali, nchi mbalimbali. Tunapima kabla pamoja tiba yoyote. Jipima, inshallah hutumia dawa yako. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.